Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo shirika la Elimu Bora linazidi kupinga mfumo wa ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu huku wakitaka mahakama kufafanua zaidi uamuzi wake wa wiki iliyopita. Wadau wa elimu wanasema kuwa mahakama ya rufaahaikutupilia mbali uamuzi wa Jaji Chacha Mwita uliotaja uamuzi huo kama kinyume na katiba, ila ilitoa mwongozo kuhusu utekelezaji wa mfumo wa ufadhili.
The Court of Appeal has not overturned Justice Chacha Mwita's High Court judgment that declared this funding model unconstitutional, despite widespread misinformation suggesting otherwise. We condemn in strongest terms the President's misleading statements claiming victory for the state's push to implement this harmful funding model, which directly contradicts the court's actual ruling.
Kenyan students must remain vigilant against the government's persistent attempts to implement this exclusionary model despite ongoing legal challenges. We urge students to document any challenges that they face under this system and prepare to utilize the mandated appeals mechanism when it becomes available within the next week.